A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa alihi wa sahbihi uli shurafa. Amma ba'd, rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tutayasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tutaeleza nini tunataka kusema katika maneno haya. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Ahzabi, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Katika aya tuliyotangulia kuisoma kuna mafunzo Allahu subhanahu wa ta'ala anayatoa kwa wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunaamini kabisa katika kiigizo kizuri ni kuchukua maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni namna gani alivyokuwa akiishi na wakeze mpaka wakafanikiwa na wakafikia mafanikio makubwa ambayo kwa sasa tunaamini kabisa katika hadithi zingine tunazozitumia zimepokewa na zimefundishwa na wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wamefikia katika levo ya ualimu? Kwa sababu walitekeleza na kutii kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anachowaambia kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kama tutayasoma mafunzo haya, wewe mama wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu, ukalishika jambo hili, ukashika mafunzo haya, biidhnillah, tunaamini wewe utafanikiwa fi dunia wal akhirah. Tuchunguze aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wake za Mtume, anasema ya nisaa nabii, enyi wake wa Mtume, lastunna ka ahadin minan nisai. Kwanza mnatakiwa mtambue nafasi zenu kwamba hamfanani na mwanamke yoyote katika dunia. Initaqaitunna, ikiwa mtamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wake wa Mtume, ukiitazama hii aya, kwanza kigezo namba moja, hawafanani na mtu, lakini kwa nyenzo ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nini anafundisha katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Anawaambia fala takhda'na bilqawli, mnapozungumza hakikisheni maneno yenu hamlainishi kwa watu wasiokuwa waume zenu. Haya ni mafunzo walifundishwa wake wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa wewe unaonisikiliza, unatakiwa ujifunze nini wamefundishwa wake wa Mtume wanapozungumza na watu ambao si waume zao. Mwenyezi Mungu amewaambia fala takhda'na bilqawli. Nini madhara ya kulainisha kauli kwa mwanamume asiyokuwa wa kwako? Mwenyezi Mungu anaeleza madhara, anasema fayatma alladhi fi qalbihi maradu, asije akaingiwa na tamaa kwa ulaini wa kauli yako mtu ambaye katika nafsi yake kuna maradhi. Leo dunia ina watu wana magonjwa mbalimbali. Kuna watu wao ugonjwa wao ni sauti tu, hata kama hajamuona mtu basi tayari keshalewa. Kuna watu maradhi yao ni kutazama sura za wanawake zinapokuwa zinajirahisi. Kuna watu maradhi yao huwa ni maumbile. Sasa kuna watu wana maradhi mbalimbali. Sasa Mwenyezi Mungu anaifunza familia ya Mtume kupitia familia ya Mtume, wewe mwanamke wa Kiislamu uweze kujifunza katika hili. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume awaambie wake zake, lastunna ka ahadin minan nisa, nyie wake wa Mtume levo zenu sio sawa na wanawake wengine. Mkitaka muishi kwa ustaarabu, kwa usalama, fala takhda'na bilqawli, hakikisheni kwanza hamlainishi kauli kwa wanaume wasiokuwa wa kwenu. Fayatmaa, mtasababisha aingiwe na tamaa, alladhi fi qalbihi marad, ambaye katika moyo wake kuna maradhi. Wa qulna qawlan ma'rufa, halafu mnaposema hakikisheni lugha zenu zinakuwa za kistaarabu, lugha zenu zinakuwa za wema.
Ni jambo la ajabu leo mwanamke wa Kiislamu umeolewa, barabarani unatoa neno mpaka watu wanajiuliza, huyu neno hili kalitoa, ana mume, ana watoto? Wakati mwingine ukimtazama unakuta ni mtu mzima, nyumbani kwake ana watoto, aidha wameoa, aidha ana wajukuu. Sasa namna hii tunakwenda kuipoteza jamii ya Kiislamu kwa sababu tunaamini mama ndiyo madrasa. Mama akiandaliwa, basi tunaamini kizazi kinachozaliwa au kinachokuja kitakuwa katika misingi imara. Tunaamini jamii kubwa ya Kitanzania imetuzunguka, wanaume wengi wanahangaika katika kutafuta riziki. Kwa hiyo ikiwa mama atalegea katika hilo, basi ajue kwamba na yeye atakuwa ni masul, kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mwanaume ni mchunga, ataulizwa kuhusu alichokichunga, naye ni mkewe, na mke pia ni mchunga, ataulizwa kunako alichokichunga, nayo ni familia na watoto wake. Tukubali mabadiliko. Usikubali mwanamke wa Kiislamu kuridhika na hiyo sehemu ulionayo. Al-Imamu Shafi'i kuna maneno ameyasema, nitayaeleza kwa mukhtasari na ndani tutapata faida. Imamu Shafi'i anasema, safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al-aishi fi an-nasab fa inni ra'aytu wuqufa al-ma yufsiduhu in saha taba wa in lam yajri lam yatib au in sara taba wa in lam yajri lam yatib wal asadu laula firaqul ghaba maftarasa. Imamu Shafi anasema hata huyu simba tunayemjua, simba mnyama, kama asingekubali kutoka pori moja kwenda katika pori lingine, sidhani kama angepata chakula chake cha kila siku. Mwanamke wa Kiislamu, kubali mabadiliko, kubali kupata tabu. Hakika mafanikio yanatokana na mtu kukubali kupata tabu. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.